Kelele zikawa mingi pale, ndo akatokea daktari mmoja. Alipotokea yule daktari mmoja ndo akaanza kupigia wenzake simu. Ule daktari mwenyewe alikuwa amelewa sana.
Ina maana theater amekaa masaa 4. Na wanasema kawaida theater mgonjwa anakaa masaa 2, haya masaa 4 ilikuwaje?
Mgonjwa yule amefariki asubuhi mpaka saa 10 tuko pale, ndio wakaleta ambulance. Kitendo kile cha kuleta ambulance, sisi ndio tulileta vita.
Hii ni Wasafi News. Nimesafiri kutoka Moshi mjini mpaka Ngare Nairobi, wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro kufuatilia tukio la Dainess Thomas kufariki katika harakati za kujifungua. Dainess alifikishwa hospitalini hapa katika hospitali ya RC Ngare Nairobi majira ya saa 5 za usiku, lakini baadaye alfajiri aliweza kupoteza maisha. Nini kilitokea? Tumefika hapa kwa sababu jana ndugu jamaa na marafiki wa mama huyu waliweza kuandamana na kufanya vurugu kubwa katika eneo hili la hospitali na kupelekea jeshi la polisi kuja kuwaondoa. Sasa inadaiwa kwamba kuna uzembe ambao ulifanyika wakati wa kupokea, wakati wa kumpa huduma zile za kwanza na mpaka angeweza kupona. Sasa sisi tutazungumza na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia tutazungumza na mmewe ambaye atatueleza namna ilivyokuwa mpaka ikapelekea mama huyu kufariki. Lakini pia tutazungumza na uongozi wa wilaya hii ambao nao watatuambia kama kweli kuna uzembe ulibainika kwamba umefanyika juu ya mama yule kufariki, ambapo hata hivyo mtoto yuko salama, lakini mama amekwisha fariki.
Jina naitwa Elikunda Daudi Kera. Ilikuwa tarehe 19 saa 4 usiku. Mama amezidiwa, mke wangu amezidiwa na ujauzito. Tukampeleka kwenye kituo kidogo cha zahanati. Tulifika kwenye kituo kidogo cha zahanati na fikiri tulimkuta daktari ni mmoja. Akatuambia hii mimi sitaweza. Naomba muende hospitali ya chini ya Mission RC. Ndipo tukampeleka ule mama pale. Tumefika ule mama pale amezidiwa. Anapiga kelele mingi, amezidiwa sana. Tumefika hamna daktari hata mmoja.
Ilikuwa shida ni nini hasa kwa mke wako?
Yaani shida pale ni ujauzito, uchungu ulikuwa umemzidi sana. Uchungu umemzidi. Tumefika pale tumekuta daktari hamna. Kuita, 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 piga kelele mingi sana, yule mgonjwa anapiga kelele, amezidiwa, anaumwa. Imebidi sasa kuna wamama tuwakuta kwenye odi, wagonjwa wawasaidie kupiga kelele. Kelele zikawa mingi pale ndo akatokea daktari mmoja. Alipotokea yule daktari mmoja ndo akaanza kupigia wenzake simu. Yule daktari mwenyewe alikuwa amelewa sana. Kalewa, kanywa.
Alikuja saa ngapi?
Alikuja kama saa 7, kuanzia saa 4 mpaka saa 7 ndo amekuja pale. Kaja amelewa, amelewa sana, ndo anapigia wenzake simu, wakaja pale ndo anampeleka yule mwanamke wangu theater. Wamempeleka yule mwanamke theater, wamempasua, wamemfanyia upasuaji sawa, wamemtoa yule mtoto, wakamrudisha odini. Wakamrudisha yule mwanamke odini.
Nani alikufanya huyo daktari alikuja saa 7?
Walikuja sasa usiku ule walivyokuja saa 7 ile. Sikujua walikuwa wangapi sasa, kwa sababu walipita njia tofauti tofauti wakakutania kule theater wenyewe. Sikujua walikuwa wangapi, lakini sisi tulimkuta mmoja kwanza ndo akaita wenzake wakakutana theater. Sasa walivyokuja kule theater ndo wakaenda wakamfanyia upasuaji ule mama. Fanyia upasuaji saa 7, saa 8, saa 11 ndo wamemaliza kumfanyia upasuaji asubuhi. Kabla ya kufariki ule mama alikata pumzi ghafla. Wakamletea oxygen. Yule mama akawa anapumua kwa oxygen zaidi ya nusu saa. Ile nusu saa ilivyoisha yule mama akafa saa 3:30 ile.
Uzembe uliofanyika pale, madaktari wako mbali. Alafu mgonjwa amefika pale yupo serious. Mpaka sisi tuanze kuwatafuta. Na bado tunawatafuta kwa sauti hawasikii. Ila kuna wakati walikuja wodini asubuhi madaktari wawili, akaongezeka na mwenzao lakini yeye alitoka. Wakasema unajua jamaa tulivyompigia simu alikuwa anasema mimi siji sijui nini. Inaonekana alikuwa amelewa sana. Ila lakini Mungu amesaidia mgonjwa wetu anaendelea nini vizuri, ila chenye shida nahisi kama hii package ya mkojo hii haiko sawa. Na walipompeleka theater hiyo saa 8, mgonjwa alikuja kuleta wodi ya wazazi saa 11, inaenda saa 12 asubuhi. Ina maana theater amekaa masaa 4. Na wanasema kawaida theater mgonjwa anakaa masaa 2, haya masaa 4 ilikuwaje? Ndio ukiwauliza wanasema kizazi kilichanika, kwa hiyo walikuwa wanakirepea.
Ni mgonjwa toka asubuhi amefariki. Toka hiyo alivyofariki asubuhi. Mgonjwa yule amefariki asubuhi mpaka saa 10 tuko pale, ndio wakaleta ambulance. Kitendo kile cha kuleta ambulance, sisi ndio tulileta vita. Kwa nini walete ambulance na kati mtu amefariki? Mgonjwa ndio anabebwa na ambulance. Lakini mtu aliyekufa anabebwa na gari la kawaida.
Kwa nini walete ambulance? Tukamhoji yule mtu wa ambulance akasema, jamani, mimi nimeambiwa nilete ambulance. Nilikuja na pick up, nikamwambia rudisha pick up, leta ambulance. Kwa hiyo yule bwana wa ambulance akaleta pick up, akarudishwa nayo ikaja ambulance. Ambulance sisi ndio tukafanya vita pale iondoke, tubebe mwili. Kwa nini? Kwa gari zetu. Ndio vita vikatokea pale, maskari wakaja.
Ninyi mlihisi nini ambulance ilivyokuja?
Si, kwa mimi nilihisi wale watu kwa sababu wamefanya kosa, ndio maana wanambeba huyu mgonjwa na ambulance ili waseme amefia njiani, na wakati mgonjwa alifia pale pale, na binti huyu akakabidhiwa mwili wake, mtu amefariki.
Jina naitwa Christopher Timbuka, ni mkuu wa wilaya ya Siha. Naomba niseme kwamba kweli kulikuwa na tukio moja la mama mjamzito kupoteza maisha katika kituo cha afya cha Ngare Nairobi, na tukio hili lilihusisha mama ambaye alipoteza maisha wakati wa kujifungua, na wananchi walihamaki kutokana na tukio hilo, na wengine walikwenda kwenye kituo hicho, lakini hatua tulizofanya kwanza ni kuwatuliza wananchi, na baada ya pale timu ya wataalamu wa afya kutoka wilaya ya Siha ilikwenda katika eneo hilo kwa ajili ya kuanza kupata taarifa za mwanzo za tukio hilo na kuangalia nini hasa kilichojiri hadi kusababisha kifo hicho. Lakini pia ili kuwa na timu huru ya watu ambao wanakuja kupata taarifa sahihi, timu ya kutoka mkoa wa Kilimanjaro imefika hapa leo kwa ajili ya kuja kukamilisha taratibu za uchunguzi, kujua nini hasa kilichojiri, na baada ya hapo tutapokea taarifa ya wataalamu hao, na hapo tutaweza kuchukua hatua mbalimbali kutokana na mapendekezo ambayo watakuwa wametupatia.